Unaambiwa hapa ni Machampali Media, yani wengi wanapenda kusema hili ni jungu kuu la exclusive. Kama haujaiambiwa katika Machampali Media, basi kama vipi haijaitokea. Ndio maana nakwambia hivi, kabla tuendelee, subscribe. Mwanamuziki Jovial, yani sasa hivi anakaa katika anga zingine, yani si yule Jovial wa masauti peke yake, as in, si masauti mwanamuziki, chill, relax. Yani Jovial yule mwenye sauti nyororo ya kupendeza, mwenye mananda nanda hivi, yani sasa hivi si mwanamuziki tu peke yake, lakini sasa hivi anaelekea kuwa brand kubwa kubwa sana. Otile ameonekana kudeal na branding ya Jovial kwanza, yaani hiyo ndio kitu ambayo ameonekana kuwa serious nayo, kwa sababu hata ameamua kutoa mamilioni kudeal na hii issue ya brand ya Jovial. Step ya kwanza hiyo ambayo Otile ameonekana kuichukua ni kwamba amemnunulia gari Jovial Mazda Demio, ambayo kwa haraka haraka tu hivi hiyo gari ukipata kama ni mpya, yani with zero mileage, utaipata kwa 1.6 million. Alafu maybe basi kama utaipata kama imeguswaguswa hivi hautaanguka mbali, utaangukia kwa 700,000 shillings. Hiyo ni pesa ya Kenya. Sasa basi, kando na stori ya gari, Jovial bana bado anazidi kuendelea kujengwa kama brand, yani yeye anazidi kujengwa kama ofisi, yani anazidi kuonyeshwa kama kitega uchumi, yani chombo cha kutengenezea pesa. Nasema hivi kwa sababu gani? Wewe sasa hivi ukitaka kumfikia Jovial lazima ufatane na msururu fulani wa communication, yani kuna watu fulani lazima uongee nao ndio umfikie Jovial. Oe, hapa katika kapu letu kuna stori zingine nyingi sana tunaendelea kupikia, lakini kama vipi, subscribe kwa chaneli hii, alafu next time unajua nini, ikipachikwa tu hivi wewe ndio utakuwa wa kwanza kuipata. Tupatane next time, bye bye.